Naam, habari gani mwanamichezo na mtazamaji wa Man Media? Karibu katika dondoo za michezo ambazo zinaletwa nami Athmani Shahari. Katika dondoo za michezo leo tutaangalia tetesi za usajili huko Ulaya. Leo ni Jumatatu ya tarehe 12 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Wawakilishi wa klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia wako mjini Paris kujaribu kupata saini ya forward wa Paris Saint-Germain na Brazil Neymar mwenye umri wa miaka 31. Ikumbukwe Al Hilal walimtaka nyota raia wa Argentina Lionel Messi, lakini hakuweza kuungana na klabu hiyo. Kwingineko, klabu ya Chelsea wako tayari kumpa mshambuliaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku mwenye umri wa miaka 30 na mlinzi wa Senegal Kalidou Koulibaly mwenye umri wa miaka 31 kwa Inter Milan katika jitihada za kumnunua kipa wa Serie A na raia wa Cameroon Andre Onana mwenye umri wa miaka 27. Lakini Onana alisema baada ya fainali ya ligi ya mabingwa kuwa anataka kusalia katika klabu hiyo ya Italia. Na klabu ya Newcastle wanaongoza Tottenham katika kinyang'anyiro cha kumsajili kiungo mshambuliaji wa Leicester City James Maddison mwenye umri wa miaka 26 mwenye thamani ya pauni milioni 40 ambayo ni sawa na bilioni 119 za Kitanzania. Maddison ndiye mchezaji pekee wa Leicester City Newcastle wanavutiwa naye, hatua ambayo ina maana kwamba hawatamnunua winga wao Mwingereza Harvey Barnes mwenye umri wa miaka 25, lakini wanahamu na kiungo wakati wa Manchester United na Scotland Scott McTominay mwenye umri wa miaka 26. Na klabu ya Tottenham Hotspur wanakaribia kuafikiana na mlinda mlango wa kimataifa wa Hispania Brentford David Raya mwenye umri wa miaka 27 ambaye pia analengwa na Manchester United. Hadi kufikia hapo katika dondoo za kimichezo leo hii hatuna la ziada. Ulikuwa nami Athmani Shahari, nikusihi tu usiache kusubscribe, kushare na kucomment katika channel yetu hii ya Man Media. Bye bye.